To benefit from resurrection power. We must strike the ground to benefit from resurrection power. Now, nataka unisikilize vizuri. What is to strike? What is to strike? What is to strike? Come. To strike, angalia hapa. Ni kama huyu ni kijana, alafu namgonga kichwa hivi. That is to strike. Unagonga kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na our topic ni kwamba you must strike the ground so that you may benefit from resurrection power. Mtu yoyote ambaye hayuko katika kazi ya kugonga nchi hawezi saidika kutokana na nguvu za zilizomfufua Yesu Kristo. So resurrection power ni nguvu zilizomfufua Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Resurrection power ni nguvu zilizomfufua Yesu Kristo. Wangapi tumeelewa mpaka pale? So kufikia hapo lazima you must be striking in order to benefit from resurrection power. This takes us to what we call introduction. Introduction ni kile tunaita utangulizi. Takes us to introduction. Now, for all of us, tukijipatia mawazo ya kiroho, there is unusual scenes that surrounded the life of Elisha. There is unusual scenes, ama kuna vitukio vya kiajabu that surrounded Prophet Elisha. That surrounded Prophet Elisha. So kuna tukio za kiajabu ambazo zinazunguka Elisha. Wakati tunasema unusual scene, ningependa kueleza kidogo tuwe pamoja. Ukipatana na mbuzi kwa barabara, umwangalie, alafu ule mbuzi angeuke akuwe binadamu, utafanyaje? Unaona mbuzi ndiye huyu, unamkimbilia, pengine umshike ukauze. Wakati unamkimbilia, anageuka anakuwa simba, ama anageuka anakuwa binadamu, ama anakuwa ng'ombe, utapiga nduru. So unusual ni kitu ambacho ni cha kiajabu, wewe kueleza itakuwa ngumu. Now kuna tukio ama events, kuna tukio ama events zilizomzunguka nabii Elisha. Tukisoma Biblia nitaeleza tu kidogo tu, alafu tutaenda pamoja. There is what we call a floating, taeleza kwa haraka, floating axe. Biblia inasema kwamba floating axe ama floating axe head, ile inatumika kukata kuni ama kukata miti, inaitwa axe ama shoka, si ndio? So maandiko inasema wakiwa mahali Elisha na wale manabii wengine, shoka ikaingia ndani ya maji na ikapotea. Mtu mmoja akaomba msaada kwa Elisha, akamwambia nisaidie. Maandiko inasema Elisha na nguvu zake, sikiliza, akachukua kamti akaingiza ndani ya ile maji na ikatokea juu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu ambacho huwezi ukaeleza. Huyu nabii anafanya aje? Kuingiza hivi, anaita ile axe ndani ya maji inatoka. Pigia Yesu makofi mazuri. Hiyo ni kitu kimoja cha ajabu kinamzunguka yule nabii Elisha.
Kitu kingine ni kwamba tunamwona Elisha, kuna kitu kilifanyika kwake, kwamba kuna stew. Unajua stew ile ya nyama, kuna stew ile ya nyama. Ni kiajabu ukisoma Biblia kitabu cha Wafalme utamwona kwamba Elisha akiwa duniani kuna supu walikuwa wanakunywa na unapona. Supu unawekewa alafu unapona. Elisha alinenea akasema ile supu ni dawa, na ikaanza kuponya, kuondoa sumu katika matumbo ya watu. Hiyo ni kitu cha kiajabu. Pigia Yesu makofi mazuri. So that is an unusual event. Now, as we continue, tunaweza tukapeana mfano mwingine katika Biblia. Elisha ndiye tunamuona akitenda mambo ya kiajabu kama kufufua. Alipata mtu wa kijana mdogo, mtoto mdogo amekufa, na akafanya nini? Akamfufua. Ni jambo la ajabu, ni kitu huwezi ukaeleza, lakini ilifanyika. Now, let us work together and now see. Sasa huyu Elisha ndani yake kuna kitu anabeba ambacho hakina manabii wale wengine. Maandiko inasema Elisha alikaa katikati ya manabii tofauti. Ukisoma kitabu cha Wafalme kinasema zaidi ya 200 and above, hata wengine walitembea pamoja. Lakini hawa manabii wote walitambua Elisha hakuna nguvu zingine hatuna. Na kila mara walipolemewa na mambo walimwendea nabii mwenzao ambaye anaitwa Elisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen carefully. Yule mtu anazungukwa na mambo ya kiajabu ajabu kama haya katika Biblia, Biblia inamuita Savior, Mwokozi. So ukizungukwa na nguvu za kiajabu ajabu kama hizi, Biblia huwa inakupatia jina kama Savior. Musa alitumwa Misri kama Savior na alizungukwa na nguvu za kiajabu, kama kuambia chura kutoke ndani ya maji muingie kwa Farao ndani kwa sufuria kila mahali. Ni kitu cha kiajabu ajabu. Pigia Yesu makofi mazuri. So anyone katika Biblia ako na nguvu ya aina hii, Biblia inamuita Savior, mkombozi. Na katika watu waliochaguliwa na Mungu, sio wote wanakuwa savior. Ni a unique person. During the time of Elisha, wakati alikuwa na manabii wengine ni kweli, lakini yeye he was unique. Pigia Yesu makofi mazuri. Elisha alifanya tukio tofauti kama hiyo ya kutengeneza supu. Ingine inasema alikutana na maji, maji ikawa ni dawa kwa watu. So ni vitu vya kiajabu ambavyo havieleweki. Ukisoma Biblia unaenda nyumbani unatengeneza hiyo maji unaikunywa inakuwa si dawa, mpaka unaenda chemist. Lakini wakati Elisha alizungukwa na mambo ya kiajabu ajabu, tukio za kiajabu ajabu. Kwa hivyo katika utangulizi wetu tunaona mtu yeyote amejawa na nguvu kama hizi anaitwa Savior. Pigia Yesu makofi mazuri. So as we continue, we will see that Elisha is a savior to all people who were troubled. So the Biblia inasema Elisha is now a savior to all people who were troubled. Yoyote aliyekuwa katika taabu, Elisha nyakati zake alikuwa ndiye mkombozi wao. Umekufiwa na mtu na unamwamini Elisha, anakufufulia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekupatia sumu ikaingia ndani ya tumbo, anatengeneza supu unakuwa sawa. So that was unusual power. Unusual power ndani ya Elisha. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Kwa hivyo tunaposonga mbele, Elisha Laprida hadi Masaa, Elisha alitegemewa sana na watu. Kwanza Israeli na manabii wale wengine walimtegemea sana Elisha. Inua mkono kama tuko pamoja.
Watu walimtembelea sana, walimtegemea sana Elisha. Walimtegemea sana. Kwa hivyo siku ikafika sasa, manabii wakajua tunaenda kuachana na Elisha. Manabii wale wengine wakajua tunaenda kuachana na Elisha, na tukiachana na Elisha tunaenda kwa taabu. Maana Elisha alitumika kuwaondolea taabu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sijui kama tunaelewana pamoja. Na usikiliza, tunaposonga mbele uone maajabu hapa. Elisha alikuwa na uwezo wa kuona taabu iliyo ndani yako, na namba 2 anaiondoa. Lakini wale manabii wengine walikuwa wanaona taabu na waiondoi. Wanaiona na wanakuambia iko hivyo na hivyo. Na nabii Elisha angekuona ajue unaenda kuuawa na asimamishe kifo. Lakini wale manabii walikuwa pamoja na Elisha wangeona unaenda kukufa na unaenda unakufa. Hawakusaidii. So kwa nini tunasema Elisha alikuwa savior? Kwa sababu angeona taabu na aiondoe. Angekupata unataabika, umepoteza tu shoka ya kukata kuni na imeingia ndani ya maji anaitoa tu. Angeona tu umetengeneza supu na iko na sumu, anaiondoa tu. Angeona tu mumegonjeka na muko katika taabu, aseme kunyweni hiyo maji na mko sawa. Maana aliona taabu na analeta solution. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, nilikuwa nasoma Biblia siku zilizopita, mwaka wa 2013. Mwaka wa 2013, ati mimi ni mzee. Salimia mtu mwambie wacha hiyo matusi. So mwaka wa 2013 nilikuwa nasoma Biblia nikitafuta mahali ambapo mganga aliponya mtu. Nikatafuta, nikatafuta, nikachoka. Juzi juzi hiyo mawazo ikaniingia, nikaanza kusoma nikitafuta mahali mganga aliponya mtu. Nikajua hawa watu wanaendanga kwa waganga na wanaona wanapona. Una baliba bahandi masaa, simama ukuja hapa karibu. Mtu anakuja hapa ni mgonjwa, unamwombea katika jina la Yesu Kristo apone, na anatoa sadaka anaenda. Na anakaa ni kama hajapona, alafu anaenda kwa mganga. Kumbe kitambo ufike kwa mganga, wakati umeenda kwa mganga, ule muujiza unafanyika ni ule ulitoa tu hapa. Alafu mganga anakuita kwa hanga ndio achukue hiyo sifa. Pigia Yesu makofi mazuri. Mganga hana nguvu za kufanya. Kama ushaipitia kwa mikono yangu ukiwa mgonjwa na uende kwa mganga upone, ujue sio mganga amekuponya, ni ule ule muujiza wake. Pigia Yesu makofi. Salimia mtu mwambie ukitoka hapa, msalimie tu mwambie ukitoka hapa, wachanga kutuambia kuna mganga hatari. Tunajua taabu zako na vile ulikuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Hakuna mahali ukisoma Biblia inasema, sikiliza, mganga ako na uwezo mmoja tu wa kusaidia mwanadamu, anakusaidia kwa biashara. Ndio mimi nikija nitoe hiyo pepo limekusaidia kwa biashara, mnakauka pamoja na huyo mganga. Pigia Yesu makofi mazuri. Na hiyo si ati anakusaidia kwa biashara. Maandiko inasema Shetani alimuita Yesu akamwambia, niabudu nikupatie hii mali. Naye Yesu alijua huyu shetani ni mkumbafu, anapeana watu vitu ndio wamwabudu, na Yesu akakataa. Lakini sisi Wakristo wa leo shetani anakuambia niabudu nikupatie kitu fulani, unakimbia kama nyani ukafanya hivyo, sema sio mimi. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tunaona Elisha anazungukwa na unusual powers, and that takes us to A of our topic. That takes us to A. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Asante, hata mimi nashukuru kuona tuko pamoja. Now we will go to A, and A is called unmoved. Unmoved. Unmoved ni Kiingereza, ni hautingishiki. Unmoved. Na kuonyesha tu usiwe na wasiwasi. Kitabu cha 2 Kings 13 1 to 13. Second Kings 13, 1 to 13. I will give a summary as we continue. Unmoved ni kuwa hautingishiki. Until you come closer. Check here. Nikikusukuma usisonge, sawa? So ukimsukuma hivi na akose kusonga, we say Andrew is unmoved. Pigia Yesu makofi mazuri. Kaa chini mama, naona ni kama anaweza kusukuma sana. Pigia Yesu makofi mazuri. So unmoved ni ukisukuma kitu kikose kusonga. Na hapo ndio tunaanza. Na ilifika mahali sasa Elisha anaenda. Elisha anaenda na ndiye alikuwa tegemeo la watu. Watu wanashangaa sasa Elisha anatuacha, ndiye alikuwa tegemeo kwa kututatulia shida. Sasa itakuwa namna gani? The book of 2 Kings 13 inasema we are now at the end of Elisha's life. So we are now at the end of Elisha's life. Sasa maisha ya Elisha inakuja kuisha sasa. Sasa hawa watu watasaidika kwa njia gani? Na ukimwangalia Elisha, ikifikia wakati kama huo, tunaanza kuona mambo katika mambo ya kisiri ya rohoni katika Biblia. Hapo kuna kile tunaita Northern Nation. Soma pale kuna kitu tunaita Northern Nation. Northern Nation ni taifa la Israel ambapo ilikuwa inamtegemea Elisha. So pale tunasoma tunaona Northern Nation ambayo ni taifa la Israel ambayo inamtegemea nani? Elisha. So wakati kifo cha Elisha kinakaribia, sasa hawa watu wako na shaka ndani yao. Lakini kuna kitu tunataka tuone pale. Wakati sasa Elisha anakaribia siku zake za kuiacha dunia, kuna yule anatawala Northern Nation ama kuna yule anatawala Israel. Ukisoma pale maandiko inasema mwanadamu ama mwanaume kwa jina Jehoahaz, mwanaume kwa jina Jehoahaz ndiye sasa anaingia katika kiti awe ni mfalme wa Northern Nation ama ni mfalme King of Israel, ndiye anaingia katika utawala. Ni kama nchi yetu ya Kenya, kulikuwa na Moi, ukaja Kibaki, ukaja sasa all the way mpaka Ruto. So tukisema Northern Israel, Northern Nation ndio Israel, ilikuwa na watawala wengi. Lakini wakati wa Elisha, sasa Elisha anataka kufa aende mbinguni. Sikiliza, kuna yule anakalia kiti ambaye tunamuita Jehoahaz. Ukisoma Biblia inasema Jehoahaz alikuwa ni mwana wa Jehu, the son of Jehu. Jehoahaz was the son of Jehu. So Jehu alizaa kijana akamuita Jehoahaz, na Jehoahaz akapata kutawala the northern nation ambayo tunaita Israel. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Kwa hivyo wakati tunaongea kuhusu Elisha, anakuja kumaliza siku zake za hapa duniani, anamaliza Jehoasi akiwa katika ufalme. Pigia Yesu makofi mazuri. Nao ukisoma Biblia, nataka nikueleze tu kidogo. Mnajua habari ya Jehu. Jehu ndiye alimuua nani? Ahabu. Jehu aliambiwa na Mungu, enda ukaue nini? Ahabu. Kwa hivyo nikisema Jehu, mnamfahamu kwamba aliambiwa aende akaue Ahabu pamoja na familia yake. Kwa hivyo ako na mtoto ambaye tunamuita Jehoasi, ndiye sasa anatawala. Na tukisoma pale maandiko inasema Jehoasi alifanya maovu mbele za Mwenyezi Mungu hata kuliko dhambi za Jeroboamu ambaye aliabudu miungu.
So ukisoma Biblia inasema Jehoash mfalme did more or did evils more than Jeroboam, more than Jeroboam. Kwa hivyo Jeroboam ni kweli aliabudu miungu mingine, akaabudu sanamu, akaabudu Ashera, akaabudu miungu Baali, akaabudu kila kitu. Lakini maandiko inasema Jehoash alipoingia kwenye kiti aliabudu miungu kuliko hata Jeroboam, na hiyo ikamkasirisha Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. So kama Jeroboamu alikuwa na Baali prophet tuseme 240, sasa Jehoasi amekuwa na more. Kama kwenu mlipata mnaenda kwa waganga, babako alileta waganga wawili nyumbani, wewe unaleta 20. Hivyo ndio sasa hivi ilifanyika. Jeroboamu kama alikuwa na miungu kidogo, sasa Jehoasi ndiye ako na miungu mingi, ambayo inaitwa false prophet. Kama kwa mfano naeleza, pigia Yesu makofi mazuri. Kama hii ni area ya msituni kwa mfano, mlishiriki katika kuleta mganga alishe mtu nyasi mmoja, kunazaliwa mtu analeta watu 10, miungu inayofuata. Pigia Yesu makofi mazuri. Ripra and Limasai. Now, hivyo ndivyo kulikuwa unaposoma maandiko pale, na maandiko inasema Yoasi alifanya maovu mbele za Mwenyezi Mungu. Maandiko inasema alipofanya hivyo, Mungu akapatwa na kile tunaita hasira. Alipatwa na hasira, anger. Ikawa sasa Mungu anaona huyu Yoasi ni kama ananidharau. Jehoasi ni kama ananidharau, au kama si wanaabudu miungu mingine. Hiyo kitu ikaanza kumtatiza Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza, twende pamoja naye Bwana ataweza kutusaidia. Tunaposoma maandiko, Mungu akawa na kitu tunaita hasira. Now listen carefully, Prado and Limasai. Now maandiko inasema pale, ukisoma maandiko, hasira ikamuingia, hasira ikamuingia Mungu. Akaona Jehoasi, yaani nilipambana na Jeroboamu akiwa na miungu kidogo, wakiabudu miungu mingine, lakini huyu Jehoasi ameongezea, amezidi. Ndani ya Mungu kukatokea kitu, lebrida andi masaya rikalaba andi masaya. Ndani ya this maandiko inasema na hasira ikamwingia Mungu. What is now, wakati tunaongea kuhusu hasira ya Mungu, what is anger that belongs to God? Jina lingine tunasema wrath. Anger ndiyo wrath kulingana na sheria za kiroho. Wangapi tuko pamoja? Now what is anger? Ukisoma Biblia, the word anger is defined as regret. Listen, regret. Sijui kama tuko pamoja. Now listen, anger ama hasira ya Mungu ni kama kile tunaita regret. Kwa mfano kitabu cha Genesis number 6 verse 5, maandiko inasema na uovu ukaingia kwa dunia yote, na Mungu akaingiwa na kile tunaita regret. Msomaji, Genesis 6:5 inasema and God regretted why he created human being.
Genesis 6:5.
Genesis 6:5.
Lord,
Genesis 6:5 inasema kwamba na Mungu akaingiwa na kitu tunaita a regret.
The Lord saw how great the wickedness of the human race had become on earth, and that every inclination of the thoughts of the human heart was only evil all the time. The Lord regretted that he had made human beings on the earth.
So Mungu akaregret, akaingiwa na kitu cha kujiuliza, mbona nilimuumba mwanadamu? Na unisikilize hapa. Nataka kueleza hapo kwa regret. Nataka kupeana mfano. Kwa mfano, ulikuwa unakunywa supu ya nyama, alafu wakati unaikunywa upate ilikuwa na panya ndani.
Unajua panya ni rat. Alafu ukimeza hivi usikie kitu ni kama nyama, nayo ni panya. Alafu unatupa chini, unakunywa maji, unafanya hivi, unatupa, unaona hapana, unaenda kwa daktari. You are regretting kwa nini umeikula. Na sikiliza, Mungu alifanya hivyo, akaona mbona mwanadamu ananikosea hivi, anatafuta njia ya kumtema mwanadamu. Chini hapo maandiko inasema, akasema huyu mwanadamu pamoja na wanyama wote nitawamaliza, na isitoshe mahali wanakaa namaliza. So wakati tunasema hasira ya Mungu ni regret ambayo anasema huyu mtu amenikosea kufikia hicho kiwazi, nataka tuachane na nimumalize. Hiyo ndio inaitwa regret ama hasira ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo wakati huu ambapo Jehoahaz amemkosea Mungu, Mungu ako na hiyo kitu tunaita regret. Anataka kumtema, anataka kumtema. Kumtema ni kuachana na mtu. Anataka kuachana na Jehoahaz kwa sababu ya hizi dhambi ambazo wameingia za kuabudu miungu mingine. Na ukisoma maandiko inasema Mungu akaona na nitafanya aje? Akaona kitu cha kwanza nitatafuta mtu mwingine. Akatafuta mtu mwingine anaitwa Asaheli. Akatafuta mtu mwingine anaitwa Asaheli. So God wants to use Asaheli. Akatafuta mtu mwingine ambaye tunamuita Asaheli. Do you know Asaheli? Asaheli ni mfalme wa Syria, King of Syria. King of Syria. Akamtafuta mtu mwingine ambaye alikuwa ni mfalme wa Syria. Kumbuka Jehoahaz ni mfalme wa Israel, the northern kingdom. Sawa sawa. Sasa Mungu anaenda kwa mfalme mwingine ambaye ni mfalme anatawala Syria, anaitwa Asaheli. Anamwambia Asaheli, njoo nikupatie kazi. Njoo nikupatie kazi. Now tusome kitabu cha 2 Kings 8:12. 2 Kings 8:12 maandiko inasema,
2 Kings 8:12. Why is my Lord weeping? Asked Hazael.
why is
My Lord weeping? Asked Hazael. Because I know the harm you will do to the Israelites, he answered. You will set fire to their fortified places, kill their young men with sword, dash their little children to the ground, and rip open their pregnant women.
Now listen, nataka tuende pamoja. Two of you, kuja. Kuja. Now listen, tuende pamoja. Elisha ni nabii wa kuwasaidia wakati wa shida, lakini hawa wana Israeli walipoingia katika dhambi na kuabudu miungu mingine, kukataa hata sheria za Mungu. Maandiko inasema kinywa cha Elisha, Mungu akanena na Sevi akamwambia, saa hii sio nyakati za Sevi, enda kwa Asaheli uongee na yeye. Akaenda akatabiri kwa Asaheli akamwambia, Asaheli, naona watu wangu walio katika dhambi wanaenda kuteswa, na kwa sababu naona wanaenda kuteswa, wewe ndio utatumika. Sasa hizo jipange pamoja na jeshi yako, unaenda kutesa watu wa. Kwa nini sasa Mungu anaruhusu watu wake waje kuteswa? Kwa sababu hawa watu wamekuwa wakiwaambia, acheni uovu pamoja na mfalme wenu, acheni dhambi pamoja na mfalme wenu, acheni kuabudu miungu mingine, acheni hata kutegemea waganga na manabii wa uongo. Hawa watu wakashindwa. Waliposhindwa, Elisha the Savior akaenda kwa Asaheli akamwambia, Asaheli, Pradoma hadi Masaa. Akamwambia Asaheli, wale watu wanapendwa na Mungu. Jehoahaz mfalme wao anapendwa, lakini saa hii Mungu hawataki. Anataka kuwafanyia, ako na kitu tunaita regret. Wakati Mungu ako na kitu tunaita regret, anataka to do away with them, anataka kuondoa. Akamwambia Asaheli, nataka unifanyie hiyo kazi, maana hawataki kuacha dhambi. So prepare na jeshi lako, mtaenda mtandike kuanzia mtoto mpaka mfalme, mtandike, mtandike.
Mufyeke kabisa. Maandiko pale inasema Libra dokandi Masai. Maandiko pale inasema huo mstari tumesomewa. Elisha alipotabiri hivyo, maandiko inasema their fortress will be set on fire. Do you know what are their fortresses? Fortresses ni mahali pa maficho, mahali wangejificha wakati wa vita. Maandiko inasema Elisha akawaambia kutachomwa, hakuna mahali mtajificha. Wacha nikueleze ndio twende pamoja. Usiku kuna mahali unaenda kulala, ujifiche na ufunge mlango na ulale ukijua uko safe. Hiyo ndio your fortress. Hiyo ndio maficho yako. So wakati vita zilikuwa zinatokea, wana wa Israeli wakiongozwa na Jehoahaz walikuwa wanajificha mahali. Napata maadui hauwezi kufika. Ribra and Masai. Unapata maadui hauwezi kufika. So this time round, savior wao ambao ni Elisha akawaambia sasa hii time round hamtapenya. Hapo huo mnajificha kwa sababu ya dhambi zenu, mtateketezwa na moto. Hivyo ndivyo maandiko inasema pale. Pigia Yesu makofi mazuri. Isitoshe, nabii Elisha akawaambia wanaume, young men, wanaume, young men with their sword. Maandiko inasema kuja. Young men ni wale watu walikuwa wanajua vita, vijana wale wanajua vita, wakiwa wanabeba panga zao za vita. Ati sasa wanataka kupambana na King of Syria Hazaeli. Maandiko inasema Hazaeli utawakatakata uwamalize kabisa. Kwa nini hawa vijana ambao wanaitanishwa na Mungu kwa nini Mungu anakubali wakatwe kama mbwa? Kwa sababu wamekuwa wakiabudu miungu mingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Isitoshe, Elisha the Syria akawaambia, sikiliza, watoto wenu wadogo, your babies, watoto wenu wadogo, nataka Hazaeli uende ukawamalize, na si kuwamaliza hivi hivi. Ati mtoto mdogo ako na hatia gani? Sasa huku hakukuwa ati mtoto mdogo ako na hatia gani, bora wazazi na wao wote wako katika dhambi. So Mungu akaongea na Hazaeli kupitia Elisha akawaambia, hao watoto muwachinje kama mbuzi. Watoto wakaanza kuchinjwa. Ukisoma pale maandiko inasema na wale wamama walikuwa wajawazito, the pregnant women. Akaambiwa ukipata mama mjamzito unapasua hata tumbo. Kwa nini sasa Mungu anakubali watu wake akina mama wapasuliwe matumbo wakiwa pregnant? Kwa nini anakubali watoto wadogo wakatekatwe tu ovyo ovyo? Na kwa nini Mungu anakubali the young men, wale ambao wanaonekana ni kama ndio wanashikilia Israeli, wakatekatwe? Ni kitu kimoja. Mungu alinena kupitia Elisha akawaambia, na muondoke katika dhambi. Ni kweli Mungu alipatia Elisha nguvu za ukombozi, akawasaidia wakapona. Sikiliza, akawasaidia wakati wako katika taabu na shida na vita, lakini this time round badala ya kuwasaidia nawaambia Elisha, nena hii, nena kuharibika kwao. Na saa hiyo Elisha aliongea hivyo, ndio anaenda kukufa. Anawatabiria vibaya, alafu yeye anaenda kukufa. Wanaachwa hata bila mtu kuambia kile kitafanyika. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kama mtu akwambie ninaona wezi wanakuja, akufungie kwa nyumba na akwambie wezi ndio hao wanakuja, na tena wako na bunduki na wanakuja kuchoma nyumba, alafu achomoke akuache kwa nyumba. Umefungiwa ndani na uko na wasiwasi. Sasa Elisha ni hivyo, anawaambia kile kinatokea na ni kibaya, alafu yeye anaenda zake akafe aende kwa Yesu. Sasa wanaachwa katika hali taharuki. Pigia Yesu makofi mazuri. Verse 4, 2 Kings 13 verse 4. Maandiko inasema, verse 4 inasema,
Verse 4.
verse 4.
Then Jehoahaz sought the Lord's favor, and the Lord listened to him, for he saw how severely the king of Aram was oppressing Israel.
Now listen, Yehoasi akajua kitu kimoja, oh, kumbe ni hizi miungu ndizo zinafanya tufyekwe hivi.
Na saa hiyo Elisha hayuko, ndio wanaona tumeingia katika kudharau Mungu. Jehoasi akaenda mbele za Bwana akamuuliza Mungu, Mungu, mbona sasa sisi wamama wakatwe tumbo wakiwa wajawazito? Mbona watoto wakatekatwe? Mbona vijana wauawe? Mbona mali tunajificha kuchomwe? Akaenda, lakini Mungu akasikia kilio cha Joasi. So maandiko inasema Joasi alipata favor from the Lord. So Mungu sasa badala afanye kila kiovu na kizuri kinakuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Naongea na mtu ambaye familia yenu umekasirisha Mungu na kuenda kwa manabii wa uongo. Mara mnapakwa kitunguu kwa tumbo, mara mnaonga na chumvi, mkamkasirisha Mungu kwa siku mingi. Mara hamwendi kanisani, mara pengine leo ndio siku ya kwanza kuja kanisani, mara mmekuwa mkikataa kipindi cha ukombozi na Roho Mtakatifu, umekwama kila mahali, hamtaki kanisa za nguvu. Naongea na familia kama hizo. I am telling you today is the day that the Lord will favor you. This is the day the Lord is going to favor you. Listen carefully. Kuna uwezekano ile ndugu yako anapitia, your cousin anapitia, ni kwa sababu ya chanzo cha familia yenu. Kama vile Jeroboamu alianzisha kuabudu sanamu na miungu mingine, Joasi akaingia akaifanya zaidi, lakini Joasi akawaza wazo la Mungu, na kutoka hapo maandiko inasema the favor was upon Jehoash. Naongea na mtu ambaye pengine umekaa katika hali ya kuchanganyikiwa, familia ambapo haitaki hata kumjua Mungu. I am telling you, wewe umefika hapa ndio utabeba the favor of the Lord, na hiyo familia itapata kubadilika. I am telling you in the name of the Lord, the Savior is here, Jesus Christ. You are going to be in a position of being favored before the Lord. Pigia Yesu makofi mazuri. Muongezee Yesu makofi matatu mazuri. Now, can I remind you something from the Bible? The Bible tells me in the times that the Israelites walijificha pale Misri. Misri ndio tunaita Egypt. Walijificha Egypt, hivyo ndivyo maandiko inasema, walijificha mahali kunaitwa Goshen. Na wakaanza kulia wakisema, Bwana tusaidie. Mungu akatuma the deliverer, the savior, ambaye anaitwa Moses. So Moses was a deliverer and was sent to crying sons. Now listen. Now our question is, Elisha anaenda kuishi kutoka aende mbinguni. Who is going to be their savior? Kwa sababu sasa wanaambiwa, Yohana ameambiwa you are favored. Pigia Yesu makofi mazuri. That now takes us to the next level of our sermon. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now can you see the picture of merciful God? Can you see the picture of merciful God? Ni kweli Mungu ameamua kuwaharibu, lakini anaonyesha mercy. Hawa watu wamesema tutaacha hii miungu, wacha nikuje kwa njia ya huruma. Unajua baba ni baba, kuna njia anakuja kwa njia ya kuharibu na kuna wakati anakuja kwa njia ya huruma. So kwa kina Joash, King of Israel, the northern one, listen, saa hii Mungu alikuwa amekuja kwa njia ya kuharibu, lakini anaona kwa sababu hawa watu wameamua kuachana na masanamu na vituko za kidunia, wacha nikuje kwa njia ya huruma. Naongea na mtu ambaye ameamua kujitenga na dhambi, kujitenga na mawazo hata ya kukosanga ibada na kuendanga katika mikutano ya Sundays, anaachana na ibada. Naongea na mtu ambaye anasema ndani ya moyo, sitakuwa nakosa ibada na sitakuwa naweka kitu ingine mbele kuliko ibada za Jumapili. Mungu anakuona mahali umeketi, mahali unanisikiza, na Mungu anasema na mimi, He is going to favor you. He is going to favor you. Badala ya akuhukumia kwa sababu umekuwa uendi kanisani, Umekuwa ukienda mikutano ya Jumapili badala ya kwenda kanisani. Umekuwa sasa zingine ukitokea ibada katikati unaenda shughuli za kinyumbani. Sikiliza, this time round Mungu anakuona hakika umetubu. Ulitubu mwaka jana ukatubu, na hata kuna wengine wametubu leo. Badala ya Mungu akuje na hasira ya ghadhabu, hasira ya kupatia stress na frustration, sikiliza, anakuja kwa njia ya huruma, anakuja kwa njia ya huruma. Mtu ambaye anapokea neema ya huruma ampe Yesu sadaka ya makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Can I remind you something? If you look at verse 6, the Bible says, 2 Kings 13 verse 6, the Bible says, Yes.
Verse 6. But they did not turn away from the sins of the house of Jeroboam, which he had caused Israel to commit. They continued in them. Also the Asherah pole remained standing in Samaria.
So usikuwe kama hawa waliendelea kutenda dhambi, kutenda dhambi. Usikuwe kama hawa. Maana ndio maana Mungu anatangaza maovu. Lakini kwa sababu wewe hujaamua kuwa hivyo, umeamua kubadilika, na Mungu anakuja kwa njia ya huruma. Now, can I remind you something? In the book of Romans number 5, the book of Romans number 5, 6 to 8, the Bible says, number 6.
Romans 5:6.
Yes.
You see, at just the right time, when we were still powerless, Christ died for the ungodly. 7. Very rarely will anyone die. Very rarely will anyone die for a righteous person, though for a good person, someone might possibly dare to die.
Pigia Yesu makofi mazuri. Number 8.
8. But God demonstrates his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us.
Now listen carefully. Huo mstari kuna kitu unasema. Unasema unaweza ukapigania vita mtu mzuri. Tunaelewana? Lakini Yesu alipigania vita mtu mbaya. You see, alikufia mtu mbaya. Na Paulo pale anasema ni vyema kupigania vita mtu mzuri, lakini Yesu alipigania vita mtu mbaya. Kuonyesha Yesu alikuwa na upendo na huruma uliosaidia binadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, Jehoahaz anaenda mbele za Bwana akiambia Bwana, tuhurumie, wako katika dhambi. Bwana, wakati kama huu Baba angewaharibu awafanye chochote kiovu, lakini sasa wakati alipata favor, badala ya maovu ya Bwana kuna kuja kitu kizuri kizuri. Now listen carefully. Vile unaona umeingia hapa kanisani hivyo, kuna mtu amekuwa akikesha hapa, kuna mtu amekuwa akikuja hivi ni glory, anaomba anasema, badala ya kumharibu mtu fulani, badala ya kumchapa na kichapo, badala ya kumpeleka jehanamu, Bwana mpatie muda afike kanisani, mpatie muda aje aone mkono wa huruma. Na ndio maana unaona wewe ambaye hujawahi kuja hapa na mwingine ambaye umekuwa ukikuja hapa na mwingine uliletwa kwa neema kwa njia za Bwana, ni mtu alikaa katika kutafuta the favor of the Lord, ndio maana imekufikia. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Kitabu cha 2 Kings 13 verse 11 inasema, 2 Kings 13 verse 11, the Bible says,
2 Kings 13:11.
Yes.
He did evil in the eyes of the Lord and did not turn away from any of the sins of Jeroboam, which he had caused Israel to commit. He continued in them.
Now listen this. Listen this. And that's where I am ending section E. And he moved. And he moved. Now I want you to see. I want you to see this. Jehoashi na watoto wa Israeli hawatishwi na kuambiwa watoke katika dhambi. They are unmoved. Lakini walipata favor. Now listen carefully, twende pamoja. Why are they unmoved? Why are they unmoved? Elisha anawaambia acheni hii, Wanahubiriwa waache hii, lakini hawawezi kuondoka katika hiyo dhambi. Why are they unmoved? That is our question. They are like that because, listen, because they are stubborn. Ndani ya mioyo yao ni wagumu sana. Mpaka unapata mfalme, badala ya watu wote waombe wamwombe Mungu msamaha, mfalme ndiye anaomba, lakini dhambi inaendelea tu. Now listen carefully tunaposonga hapa. Tukisoma pale tunaona they are unmoved. Vile vile Yesu alikufa msalabani. Ni kweli si kweli? Yesu alikufa wapi? Msalabani. Lakini kuna watu wanasikia na ubiri, acheni dhambi mtachomeka. They are not unmoved. Badilikeni, Yesu anakuja. Mtu anaendelea kuchonga, anaendelea na mikutano ya Sundays badala ya kuja kanisani, anaendelea na tabia ya kidunia. You are like these people. And if you are lucky enough, kama umebahatika leo kufika hapa na kusikia kuna watu katika Biblia, sikiliza, walikwama katika dhambi. No matter how Elisha was powerful, walikwama katika dhambi. Sikiliza, and you are here, unasikia hivyo, sema katika jina la Yesu, sitakuwa hivyo. Now listen, Jesus alikuhurumia akafa msalabani while you are still sinners. Na wakati anahubiriwa haustuki, haustuki hata kidogo. But I tell you in the name of Jesus, wewe umefika hapa, you have found favor in the Lord. When I am preaching, you are going to change. Pigia Yesu makofi mazuri. Now this takes us to part B. This takes us to part B. We all agree we are not unmoved like Jehoash and his followers, but we are moved. Who is moving together with me? Nani anasema tayari Mungu, mimi ninatubu hata kabla niambiwe nitubu, ninatubu kurekebisha. Mkono yuko juu. Jipigie makofi mazuri. Now this takes us to part B. Takes us to part B, what we call a half-hearted. What we call a half-hearted. In the book of Second Kings, we shall look at still chapter 13, verse 14 to 19. Hiyo mistari kidogo tu ndio tutaiona pale. 14 to 19. 14 to 19. A half-hearted. Verse 14, kuna kitu inasema pale. Sasa ndio huyu Elisha anakuwa mgonjwa. Verse 14.
Verse 14.
Yes.
Now Elisha had been suffering from the illness which he died. Jehoash, king of Israel, went down to see him and wept over him.
Now listen, I want to explain a little bit there. Now Elisha, listen, is now sick. Now why is Biblia inasema hakuna mtu wa Mungu atagonjeka? Kwa nini sasa Elisha anapata ugonjwa? Now listen, mimi nikiwa naongoza kikundi kama hii, listen, the more unakataa kubadilika, sikiliza, Mungu akiwa na hasira anashtukianga tu hata amechapa kila mtu. Can you do it together? Wakati Mungu ako na hasira, kwa mfano kujeni two of you. Nataka kuonyesha hapa mbele, pandeni juu. Wakati mtu ako na hasira anataka kuchapa huyu, anashtukia hata amechapa huyu. So wakati Mungu ako na hasira, watu wanaabudu miungu. Wakati anapambana kucharasa mwingine, anapatanga sasa huyu mwingine hata nimemcharasa. So kwa nini sasa Elisha, na ni mtu amesimama na Mungu, kwa nini sasa anapata ugonjwa? Kwa sababu wale Yehoasi na kikundi chake hawataki kuacha dhambi, mpaka Mungu anaona heri sasa ugonjwa ule ninatuma utaingia kwao wakicharaswa na Asaheli, na basi pia hakuna haja wawe na savior, nadhani ni muondoe Elisha. Sasa ugonjwa unakuja kwa Elisha ili Elisha aondoke. Ndio naonanga watumishi wengine wanangojeka ili waondoke.
Inafikia mahali Mungu anaona nimewatumia savior na hawana haja na yeye. Anahubiri hawabadiliki. Anawaambia acheni hii hawabadiliki. Mungu anatuma ugonjwa kwa nyinyi na kwa mtumishi aondoke, maana hamwezi saidika. Sasa mtumishi, kwa nini Elisha anapata huu ugonjwa? Ili pia aondoke. Si kwamba ati ni punishment, ni ili aondoke. Ni ili afanye nini? Aondoke. Elisha angojeke kwa sababu ako na nguvu za Mungu. Kugonjeka ni ngumu. Hii ugonjwa inakuja imuondoe. Najua kukufa kiholela ni ngumu. Sasa ugonjwa ndio inakuja ndio imuondoe. Ukiona mtu wa Mungu aliyesimama na Mungu na ni mgonjwa, sikiliza, huo ugonjwa uko na unaonyesha ishara mbili. Ishara ya kwanza, wale watu wanaongoza ni vichwa ngumu, na Mungu anataka aondoke, aondoke. Ndio unaonanga hapa, the moment unaanza kuwa na kichwa ngumu na kuambia tafuta kanisa ingine. Sababu na maana ni kwa nini? Kuna kitu unataka Mungu afanye katikati yetu ama anifanyie na sitaki, afadhali uondoke. Pigia Yesu makofi mazuri. Ati nikiondoka utapata mwingine wapi? Naweza enda hata South Africa. Ati nitaenda na nini? Hata kama nitabebwa na anga niende. Kina Filipo walibebwa wakapotea. Hizo gari ziko tayari zinabeba watu. Yesu alikuwa anatembea na mitume kidogo kidogo anapotea. Alibebwa na nini? Filipo akihubiri alikuwa tayari anahubiri, anahubiri na ni mkutano. Wanapata maiki iko peke yake, ashapotea. Ninyi hamjasoma Biblia vizuri. Maandiko yanasema na siku moja Paulo akihubiri, sikiliza, akihubiri katika market, sikiliza, watu wakimtafuta wakapata hajiko. Hao watu walikuwa na malaika, kikiumana wanabebwa. Ndio maana wakati unaningoja hapa sokoni na nimetabiri vibaya au nioni na ninakuona. Pigia Yesu makofi mazuri. Mtu mwingine tukiwa kule Dandora phase 2 tukihubiri crusade, walikuja ati anataka kunidunga na panga. Wakati alinifikia akawa blind. Mimi nikachukua panga tu nikaweka chini. Sisi kufa mpaka Mungu aseme sasa nataka uende. Pigia Yesu makofi mazuri. Salimia mtu mwambie kiherehere yako ya kusema apostle anakufa kesho. Achana na hiyo. Mtu hiyo unaongea ni wewe unajitabiria. Na usikiliza, Elisha akawa mgonjwa kwa sababu hao watu ni vichwa ngumu. Kwa sababu hao watu ni vichwa ngumu, ndio maana inakuwa hivyo. But notice, I want you to notice in the Bible during the times of Abraham, I want to use the concept of Abraham here. Kuna kitu tunaita passing torch. Passing torch, kwa wale mmepitia shule ya upili, form 1, form 2, hapo form 1, unaelewa hii maneno. Pigia Yesu makofi mazuri. What do we mean by passing torch? Maliba handi Masaya, kujeni wote wawili, lazima msikie tax. Now listen. Wakati huyu ni rais anaachia mtoto wake kuwa rais, hiyo ndio inaitwa passing torch. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati wewe ni mkulima na unafundisha mtoto wako kulima, wakati umekufa anaendelea kulima. So Elijah aliachia upako Elisha, hiyo inaitwa passing torch. Swali ni Elisha aliachia nani? Elijah alimwachia Elisha, inaitwa passing torch. Yesu aliwaachia mitume, inaitwa passing torch. Our question, spiritual question ni Elisha alimwachia nani ndio asaidie nini akina Israeli? Maliba handi Masai. Usishangae wanasikia dance, hawana shida. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanasikia ngao. Ati nitaona baadaye. Niwaongeleshe nisikie. Salimia mtu mwambie Yesu yuko pamoja nasi. Now I want us to continue and see what the Bible tells us. Jehoash Yoasi akasikia Elisha ni mgonjwa, na akasikia Elisha anaenda kufa na ni the man of God. Akaenda. Nataka nitumie mtu mmoja kiti na mtu mmoja kuja na kiti, mtu mmoja quickly. Akasikia ni mgonjwa, keti. Akaenda kumwona Elisha, akapata Elisha ni mgonjwa sana. Akamwambia Elisha, Hazaeli anakuja kutumaliza, tufanyaje? Elisha akiwa mgonjwa akamwambia, mfalme, hivyo nilivyotabiri naona ni kubaya, lakini kwa sababu naona Mungu alikuambia you have found favor, kwa sababu ya hiyo statement ya Mungu alikuonea huruma, enda ukuje na uta na mshale, na ukuje na uta na mshale, na ako mgonjwa, enda ukuje na uta na mshale. Nataka niongee translate limashale kuja na mshale na uta. Now akakuja na mshale na uta. Kalamu inaweza represent. Now listen, akaja akamwambia utafanya hivi. Simama. Fanya venye nakwambia. Angalia ile dirisha. Naona pande hiyo kwenda hivyo, hiyo pande ndio kunakaa Hazaeli. Sawa? Chukua hiyo uta. Nataka ulenge hiyo dirisha na huo mshale. Urushe huo mshale. Ulenge hiyo dirisha. Akarusha. Akamwambia, mwanangu, hivyo kwa sababu maandiko nilipotabiri Mungu ulienda ukaongea na Mungu, Mungu akakwambia maovu haitatendeka. Hivyo umerusha huo mshale, Hazaeli ameshindwa. Akamwambia, mwanangu, fanya hivi tena, chukua uta, nataka urushe mishale chini, ukonge ground chini. Achukua mishale akarusha. Maandiko inasema Joasi alikuwa kichwa ngumu, alirusha mishale mingapi? Mitatu, 3 times. Sita. Alirusha mishale mingapi? Elisha alikuwa mwerevu, alitaka huyu Joasi kama ni kweli anataka msaada arushe mpaka achoke. Lakini akarusha tatu, akamwambia Elisha, nishafanya. Akamwangalia Joasi akafanya kichwa chake. Soma Biblia vizuri. Umemaliza? Nimefanya. Now what does this arrow represent? Hapo nataka uone maajabu. Continue to respect. Pigia Yesu makofi mazuri. Nataka uone maajabu. What does the arrow mean? What does this arrow mean? The arrow means victory. Arrow inamaanisha ushindi. Sasa ameshinda Hazaeli kwa kurusha mshale kupitia kwa dirisha ukaenda pande hiyo ambapo Waisraeli wanakaa. Na hapa anaambiwa agonganishe mishale chini. Badala ya kugonganisha mpaka achoke ishe aende ingine, mpaka Elisha amwambie ni hivyo. Anagonga ngapi? Tatu. Hiyo tatu ndio inatupatia hii topic, a half hearted. Nakueleza. Yaani upatiwe mshale wa ushindi na ugonganishe mara moja. Badala ugonganishe kwamba utashinda Hazaeli mara mingi. So wakati aligonganisha tatu ilimaanisha watawashinda mara mangapi? Tatu. Ikiisha wanagongwa. Na yeye kwa sababu ya ukumbavu, 1 2 3 akamwambia nimechoka. So he had to strike the ground as many times as possible. Sasa mimi ningekuwa ni mimi ningefanya sikiisha naendea zingine nafanya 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 hata sikuli silali nafanya nafanya mpaka niambie sasa ndio tukianza vita ikuwe kila saa ni kushinda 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 kushinda. So akafanya tatu. Hiyo ilimaanisha watashinda mara ngapi? Ikiisha inaumana. Tunaona mtu anashinda mganga mara mangapi? Ikiisha mara tatu ugonjwa unarudi. You are going there because of a half Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Now arrow means victory. Verse 13, 18 inasema, tusomee 17 kwanza. 17 inasema, 2 Kings 13:17.
Verse 17.
Yes.
"Open the east window," he said, and he opened it. "Shoot," Elisha said, and he shot. The Lord's arrow of victory, the arrow of victory of Aram, Elisha declared, will completely destroy the Arameans at Aphek.
That 18.
18. Then he said, "Take the arrows," and the king took them. Elisha told him, "Strike the ground." He struck it three times and stopped.
Pigia Yesu makofi mazuri. Huko kwengine utajisomea kwa sababu naenda kwa haraka. So half-hearted means unapatiwa instructions alafu unafanya kiholela holela, hautaki. Ati tatu ni hivyo. Ili ilimaanisha mtaweza kukabiliana na maadui, lakini mtashinda mara ngapi? Tatu. Ndio unaonanga mtu akija ndani ya kanisa kama hii ya kiroho. Sikiliza, unakuja miezi 3 na unaacha. Utakuja tena adui akikumaliza. Pigia Yesu makofi mazuri. On the same, may I tell you before we continue. Unajua mimi nilipotumwa Mtituni na huko Machakos na hii area na wale watu nimetumwa kwao, I am not sent like a pastor. Ndio naonanga naandika chief apostle. Mimi nasimamia wale mitume wengine. Ati ni kiburi. Utaona, pigia Yesu makofi mazuri. Utaona, now listen carefully. I am sent to save you. Listen. Na wakati utaona nimeacha kukusaidia, ujue hata wewe ni ngumu kufuata instruction. Na kuambia weka mshale, unaweka mara tatu na unaenda zako. Kuna mama mwingine, I am sorry to say this, but this is so painful. Some of you mnamjua hapa. Tulimpembeleza sana kusimama na Yesu ikakuwa ngumu. Alikuja hapa ameleta mtoto akiwa mgonjwa. Hii tuko tumeweka floor, there is that fiki. Tukamwombea vizuri, mtoto akasaidika. Aliposaidika akasema pasta wake amemwambia atamlaani sababu aliacha hiyo kanisa. Akaja tukaongea, akaniambia, "Pastor, I am leaving this church because my pastor." Nikamuuliza, "Utawezana nao waganga walikuwa wamekufanyia mtoto namna hii?" Akaniambia, "Pastor, I will do." Listen carefully. But what happened afterward naweza kufanya nilie. Kile kitu kilikuwa ndani ya mtoto ikarudi kwa mama tena twice. Wakapigana na pasta wake, pasta akagonjeka pia. Off. Mwezi wa Januari I traveled to see them as they called me, nikapata pasta hata hubiri, mama ako kwa shida, mtoto ana shida, na nikajiuliza maswali mengi, na nilipokuwa nawaombea, Mungu akasema na mimi kwamba pasta ndiye alimuondoa mama mahali nilimtuma, na mama akawa na kichwa ngumu. Kwa hivyo waache mpaka ile siku watatubu, na kutubu kwao itakuwa miaka 3. Ikaniuma moyo, na hiyo kitu huwa inanipatia wazo. Ukija hapa na uko wakati unaona umepona, usiwe na mawazo ya kukimbia. Haujui nilichokutoa ukapona. Pigia Yesu makofi mazuri. Elisha alielewa vita ya angani kuliko mfalme Joash. Akamwambia, "Mwanangu, chukua mshale, gongesha mshale chini." Akafanya madharau, akagongesha mara tatu tu. Na Elisha alitaka mwanake, mtoto wake wa kiroho, King Jehoash, King of Israel, agongeshe mara mingi, lakini akafanya madharau, akagongesha mara ngapi? Wewe unaweza kuona nimekupatia instruction ya kuja kuabudu miezi 6, ukafanya wiki moja ukadharau. Sema sio mimi. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now listen carefully as we go to the last part.
Listen carefully. Usiwahi sikiliza, mtu yeyote asiwahi cheza na kile umeambiwa ufanye na mkombozi wako. Ndio naona hata wengine sikiliza. Yesu alikuja kama savior. Sikiliza, watu wengine wanakuja na siasa za manabii wa uongo, falsehood. Wanasema Yesu hakuna mahali alipewa tithe. Wewe haujui Biblia, haujui habari ya Methuselah, haujui hata nini, haujui Hebrews inasema nini. Unakuja ukiambia watu wacheni kunyang'anywa pesa zenu kupitia njia ya ulaghai, ambayo njia ya kutoa fungu la kumi. Sikiliza, hiyo ni instruction. Kama vile huyu aliambiwa kugesha mishale fig tree chini mara tatu, more than 3 times, akagongesha mara tatu badala ya mara mingi. Wewe unakuja unamchukua Yesu, unatoa tithe mwezi mmoja, zingine unapita kafu kafu. Adui akija, pambana na yeye. Pigia Yesu makofi mazuri. Elisha, sikiliza, Elisha alijua huyu akifanya more than 3 times, adui akija ni kufyeka kufyeka. Naye Yesu aliyetoa sheria akasema, kwa watu wanipendao wote wakuwe waaminifu kwa fungu la kumi. Hakuwa mjinga. Tunaenda mahali unaweka Yesu unamwambia, Jesus, you are stupid, I will not give you my tithe. Who are you? Mahali unalala, hata dunia hii unatembea. Maandiko inasema kitabu cha Isaiah 40:22 inasema zile pillars zinashikilia dunia ni Mungu ameshika. Wakati dunia inatingishika, Mungu anazishikilia, shikilieni dunia. Na wewe ambaye hata umeshindwa kushikilia nyumba yako, ndio unasema ati hii siwezi kufuata. Na mwenye anashikilia nyumba dunia ni Mungu ameshikilia fahamu. Sikiliza, ikitingishika anaisimamisha proper. Na huyo ndio unakuja kumweka katika sheria ya kumwambia sitafanya hivyo, ni pastor anakula akwe na kitambi. Sikiliza, pastor anaweza kuwa na kitambi hata bila hiyo fungu la kumi. Ikifika time ya kitambi ni kitambi tu inakuja. Maana wengine si mapasta na mko na kitambi. Mimi kwanza nafanya kazi na nikiwa nayo kuna shida na ninaenda kwa washirika nawaambia pika chai, pika nini? Iko na nini? Ama ni kama hutaki nikija kwako na kuita na kuambia nataka nikuone town. Jaro jaro tu nakwambia tuonanie pale. Na kunywa chai alafu nakwambia niko napiga simu pale nje. Wewe utalipa, utajipanga. Utajipanga. Pigia Yesu makofi mazuri. Utajipanga hapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully what the Bible says. The book of John 13 verse 9, the Bible says. The book of John 13 verse 9, the Bible says. Wakati 13 verse 9 nasema wakati Peter Baliba and Masai.
John 13:9.
Yes.
Then, Lord, Simon Peter replied, not just my feet, but my hands and my head as well.
Sasa Peter alikuwa anakataa kuoshwa miguu. Tulisema kwa lugha ya Kiebrania kuosha miguu ni kutolewa dhambi. Wengine wanafanya ibada za kiujinga za kuosha miguu. Kwanza ameambiwa huko uongo, atakuja na maji na chumvi ni kuosha miguu. Hiyo ni mbaya. Kuosha miguu kwa lugha ya Kiebrania inamaanisha kutolewa katika dhambi. So Yesu alimwambia Peter, kuja nikuondoe hii dhambi. Peter akasema kulingana na sheria ya Wayahudi hapana. Lakini Peter alipogundua ni kutolewa dhambi, maandiko inasema usinitoe ya mguu peke yake, hata kichwa, mikono na kila mahali. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Wakati Yesu anataka upate ushindi, atakangi, sikiliza, atakangi uache dhambi moja, ni uache ingine na ingine na ingine mpaka completely zitoke kwako. Katika sasa nilipata na dhambi ya hasira, bado ananifuatilia tena, ingine anataka nitoke tena, ananifuatilia ingine anataka nitoke. Kwani niache dhambi zote nitakana nini? Hivyo ndivyo Yesu anataka. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisikia wengine wakipiga ngozi kumshenea wakisema na pastor anapenda kufuatilia, anafuatilia sana, anapenda kuingilia ingilia.
Si mimi, ni Roho wa Bwana anaingilia ingilia mpaka ubadilike. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Sio mguu tu, lakini kichwa, mabega na kila mahali. Pigia Yesu makofi mazuri. This takes us to the last part. Takes us to the last part. What we call the great power. The great power. Takes us to the last part. Ambapo ni C, what we call the great power. 2 Kings 13:20 to 25. 2 Kings 13:20 to 25. 2 Kings 13:20, 25. Verse 20 says,
Verse 20.
Elijah akafa na akazikwa.
Elisha died and was buried. Now Moabite raiders used to enter the country every spring.
Fika hapo tu. Maandiko inasema Elijah died. Ugonjwa ukamuua akafa. Elijah died. Elijah is painful he died, but kwa Mungu ni utukufu kwa sababu hawa watu wamekataa kuacha dhambi. Sasa Yehoasi mfalme wa Israeli akasikia habari eti Elisha amekufa. Sasa akaanza kumwambia Bwana, hey, niligongesha mara tatu. Sasa tukishinda hawa watu mara tatu, mara nne tunashinda. Hiyo kitu ni painful. Yaani upatiwe nafasi ya kushinda na unaifanya kiholela holela. Lakini sasa hapa maandiko inasema great power. Mbia mtu kwa sikio, great power. Achana na huyo, ni kama ako na madharau kama Joash. Mwambie huyo mwingine great power. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa maandiko inasema mahali alienda kaburini, walichukua mwili wake wakampeleka kaburini. Kaburi by that time zilikuwa ni zile tunaita caves. Caves ni jiwe iko hapa juu, unachinja na unaweka mwili hapa ndani. So mwili ukawekwa hapa. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Verse 21, there was band of Moabites raided in their haste to survive. Soma 21.
21. Once while some Israelites were burying a man, suddenly they saw a band of raiders. So they threw the man's body into Elisha's tomb. When the body touched Elisha's bone, the man came to life and stood up on his feet.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen. Maandiko inasema hivi, there was Moabites. Moabites, tulisoma habari ya Moabites. Moabites walikuwa ni watu wa kisirani tu, watu ambao wanapenda vita. So walikuwa wanatembea tu wakitafuta mifugo waweze kuchukua ya watu. So maandiko inasema ikawa kuna mtu ambaye amekufa. Na huyu mtu amekufa, maandiko inasema wakati walikuwa wanapita, sikiliza, maandiko inasema alikuwa aende azikwe tu karibu na Elisha, lakini mwili wa huyu mtu ulipongusa, sikiliza, bones, mifupa ya Elisha, maandiko inasema na mtu akafufuka. Mtu huyo akafufuka. Mtu aliyekuwa amekufa akafufuka. Now this is my question. Kwa nini Elisha anakufa kwa ugonjwa? Na sasa baada ya kufa kwa ugonjwa bado mifupa yake iko na power to raise someone who is dead. Now listen. Listen. Mimi nikiwa hapa, mtu kama ako na nguvu ya sefi, anything anangusa kwa mikono, iliwaeleza anything anangusa kwa mkono huwa inapokea power. Even my body. If you are a savior, then any part of your body and anything you touch, it catches life. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio naonanga mara mingi hata wakati na kuombea deliverance, si lazima nikuete hapa. Naweza kuombea hata ukiwa nje.
As long as I can look at you and speak something, it will happen. Kuna mwingine amekuja leo na nilikuombea on Friday ukiwa uwezi, on Thursday jioni ukiwa umelazwa, lakini leo umefika. Hiyo nguvu ilikuondoa hapo. It's not unusual power. It's not usual power, but unusual. Pigia Yesu makofi mazuri. So maandiko inasema na nguvu za ile mifupa zikamfufua mwanadamu. Waliposikia hivyo, pengine walianza kutamani habari ya Elisha, lakini hapo kuna revelation inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu Elisha aliiachia pale, kuna revelation inakuja. Hiyo nguvu ya Elisha ulikuwa ukigusa mfupa unafufuka. What does that mean? What does that mean? Because their savior is no longer there. That means Jesus will be buried to a cave. Yesu atawekwa ndani ya mawe kama Elisha, na mifupa yake haitaguswa. Maandiko ilisema akiwa msalabani, Isaia alitabiri akasema mifupa yake hakuna mtu ataiumiza. So akiwa msalabani hawakumgonga mifupa. Kwa nini mifupa ya Yesu haikugongwa? Kwa sababu there is some power there. Ndio sasa Elisha mifupa yake ilikuwa inafufua. Hii ilimaanisha nini? What do we mean by the bones? Bones means an immovable great power. An immovable great power. An immovable great power that will come after Jesus, after that will come during the time of Jesus. So mifupa huwa inamaanisha nguvu zisizo na kipimo ambazo zitatawala dunia yote wakati Yesu atatoka msalaba. So anyone who will touch that bone, listen, any trouble, kile shida inakufanya ulie, itakuondokea tu. Pigia Yesu makofi mazuri. So what do you mean by this dead person? Huyu mtu aliyekufa ni mtu ambaye, unajua mtu amekufa hana maana kwa watu tena, lakini anafufuka. So hii inamaanisha kwamba mtu aliye katika dhambi hana maana, lakini akimgusa mifupa ya Yesu, an immovable power of God, listen, he will be someone useful. Atakuwa mtu wa maana. Msichana akimgusa mifupa ya Yesu, someone atakuwa mtu wa maana katika kizazi tunachoishi. Iwe ni mzazi, iwe ni kijana, iwe ni nani, wote wakimgusa mifupa ya Yesu Kristo, listen, there will be someone great in the mighty name of Jesus. A little bit, let me say something a little bit in the book of Matthew 27:50 to 57. The Bible says, Matthew 27:50, 53. Matthew 27:50 to 53. The Bible says,
Matthew 27:50 to 53.
Yes.
And when Jesus had cried out again in a loud voice, he gave up his spirit. At that moment, the curtain of the temple was torn into two from top to bottom. The earth shook and the rocks split. 52.
52.
And the tombs broke open. The bodies of many holy people who had died were raised to life. 53.
53.
They came out of the tombs after Jesus' resurrection and went into the holy city and appeared to many people.
Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen, maandiko inasema Yesu alipowekwa kaburini, kuna wale tayari walikuwa kaburini, tunaelewana? So wakati Yesu alifufuka, hakufufuka peke yake, walifufuka watu wengi. Ni kama saa hii watu wafufuke Kenya kama watu 100, alafu watokee kama ghost. So walifufuka watu wengi, maandiko inasema hivyo, alafu wakaanza kutokea watu. Nasikia saa hiyo nimemwona fulani, nimemwona fulani, nimemwona fulani, sababu walifufuka. So Elijah, ule mwili ulingusa mifupa ya Elisha ukafufuka. Hii ilionyesha The resurrection power. Listen, ambayo itakuwa ndani ya Yesu. Sawa sawa. Sikiliza, Yesu alipotoka katika dhambi, listen, alitoka na wengine ambao walikuwa katika dhambi. Now listen, maandiko inasema ile spirit, kitabu cha Warumi, ilimfufua Yesu ndiyo iko ndani yetu. Now listen this, twende pamoja. Sisi ambao tumezaliwa baada ya Yesu kukufa msalabani, listen carefully, tumebeba resurrection power, nguvu. Sikiliza, the great power ndiyo iko ndani yetu. Ndio naona chochote ni kiovu, kitu kikija kwetu kinaanza kubadilisha tabia, ni aidha kibadilike ama kiondoke. That's why mtu akija kanisa hii akikosa kubadilisha tabia anajiondoa mwenyewe. Why? Kwa sababu aliye mahali hapa, nguvu zilizo mahali hapa ni resurrection power ambayo iko, hii nguvu iko hapa. Sikiliza, kubadilisha mtu aliyekufa akapate uhai, kubadilisha mtu aliye katika taabu akapate kuwa ana taabu, kubadilisha mtu ambaye anaendanga kwa waganga na manabii wa uongo, sikiliza, akapate kuwa ni mtu ambaye ako na nguvu zilizomfufua Yesu. Ikabadilisha mtu ambaye anateswa na amenaswa na dunia akawe ni mtu ambaye, sikiliza, anaonekana akibebwa na gari za angani za Yesu Kristo. Now listen carefully. Wewe ambaye umeingia mahali hapa, hapa sio pahali pa kawaida, na mtume anayekuhubiria sio wa kawaida. Ukiniangalia na macho mawili nakaa binadamu, hata kama unaona niko na kichwa kama ya peremende, sio vile unaona hiyo ni nananos, hiyo ni kimwili, lakini ukiangalia katika anga ya kiroho, sikiliza, hauoni kichwa inakaa peremende, unaona nguvu zilizomfufua Yesu, ambapo zitakubadilisha wewe na eneo lenu na watu wa kwenu, sikiliza, ili mkaone Yesu akitawala. Pigia Yesu makofi mazuri. Malabalabalabos. Kitabu cha Romans 8 number 11. The Bible says 8 number 11. Romans 8 number 11. The Bible says,
Romans 8:11.
Yes. Romans 8:11 inasema,
But if Christ is in you, then you be, but if Christ is in you, then even though your body is subject to death because of sin, the Spirit gives life because of righteousness. And if the Spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you, he who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his Spirit who lives in you.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale pia usome kitabu cha Corinthians 6:14, 6:14 itakwambia God raised up the Lord and will also raise us up by his power. By his power. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this ili twende pamoja. You see we are here. Hebu gusa mtu hivi. Mwambie leo ninagusa mifupa ya Yesu. Unajua maandiko inasema wakati niliwafundisha ile revelation, Matendo ya Mitume, kuna mitume waliona Yesu wakamgusa vidonda. Hufai kugusa vidonda. Unafaa kugusa mifupa, na mifupa ni neno. Now listen. Wakati unasema you touch the bones, this means you carry the arrow. So mifupa ya Yesu ndiyo mishale kwetu. Wakati tunatembea hivi, ndani yetu tunabeba mishale, na ndio tunafaa kugongesha chini every day, every time. Now I want to elaborate there, twende pamoja. Two of you come. Just come. Come. Chukueni viti vyote hivi vinazo. Angalia hapa nikuonyeshe tunapoenda kumalizia. Listen.
Usiketi, achana na raha, ni kijana. Na simama, simama nyuma ya viti. Angalia hapa nikuonyeshe. Ukija kwa mtume anabeba bones. Na unajua bones inakuanga na kilograms. Watu wanashangaa hapa, kwani huyu mtu ambaye alikuwa anazikwa na Elisha bones ilipatanaje? Mahali kunazikwa watu unaweza kuwa wakati unachimba unapata mwingine. So alichimba akapata bones pale. Now listen. Wakati unataka msaada kwa Yesu Kristo, sikiliza, lazima ujue siri ya mifupa. Wacha kunguza Yesu nyama. Nyama iliteswa ikatoka ndani, damu ikatusaidia msamaha. Lakini wakati unataka kubeba hii nguvu, gusa mifupa. Na kungusa mifupa ni kwa njia gani? Inua hii kiti kwa mkono mmoja, tumia mkono mmoja. Ama unainua ukiogopa juu ya simu. Toa simu kwanza basi. Haya, inua na mkono mmoja, inua ufikishe pale. Haya, inua mkono mmoja. Haya, nataka muinue hivyo. Wewe utembee mpaka pale na urudi ukiwa umeinua hivyo. Ngojea your time. Haya, kuja. Haya, asante. Wekelea hapa juu. Wekelea hiyo kiti hapo juu. Angalia na mkono mmoja. Yaani unamsaidia kuweka chini ndio aweke. Wacha kushikilia. Mwekee juu aweke hivyo, una mwekee. Harakisha. Pigia Yesu makofi mazuri. Na angalia, wakati umekuja ndani la kanisa kwenye uwezo wa Mungu, kuna zile tunaita mifupa. Na mifupa ni kama hiyo kiti. Sikiliza, una struggle kuiweka, lakini baada ya kufaulu, vile mmesema, mmecheka na mkafurahia, jamaa amefurahi, amefaulu. Baada ya kufaulu, sikiliza, kuna furaha. Pigia Yesu makofi mazuri. Weka chini. Now listen. Unaweza keti. Listen carefully. Listen carefully. Unaona wewe umeamua kukaa ndani ya Yesu Kristo. Sikiliza. Watu hawakujui. Watu hawakujui. Ndio, sikiliza, ushaiuliza kwa nini Mkristo? Mimi ni mchungaji. Mimi hata muende wote nianze tena, nitakuwa na wafuasi. Maana ile mfupa nabeba si yako, sio ya mbuzi. It is the word of God.
Amen.
Na wale wanataka kufufuka lazima wakuje, hata kama watatoka Ethiopia. Lakini huko na huko msituni naonanga watu wako na vierere sana. Naambia mtu neno, anamwambia achana na hii dhambi, anakuambia neno ilikuja 1987. Hiyo ni hali ya madharau, lakini tutakufinya vizuri sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Now as I went up, kuna kile nataka uone hapa. We must strike the ground to benefit from resurrection power. Yohasi aliambiwa a strike ground mara more than 3 times akashindwa. Sasa Wakristo wamefikia hapo, wameshindwa kutumia mishale ili wapate ushindi, wameshindwa. Kila mara Yesu akiwaangalia, mabingu ikiwaangalia, Monday uko kwa hii dhambi, Tuesday uko kwa hii, Wednesday uko kwa hii, Sunday uko kutubu. Yaani ile instruction ya kuingia katika ushindi imekushinda. Unapatiwa hii sheria hii wiki, wiki ingine uko kwa mganga, wiki ingine unapakwa kitunguu, wiki ingine umepata mhubiri bora, hata unakuja na story sana, nimepata mhubiri bora kuliko apostle. Umempata wapi? Unanielezea habari zake, utafuta kwa anga, napata ni mtu tu hapa ndumba ndumba, umebeba karatasi imeandikwa ndumba ndumba.
Ndio tu unaringa na. Na unasikia ati nimepata mahali naweza saidika. Ati hiyo ndio. Now listen carefully. You must strike the ground. Kuna wale mnatoka Nairobi. Hiyo fare unalipa, unaweza ukalipa fare ya 1K. Sikiliza, na nguvu ya hii madhabahu ikakuongezea hata ikazalisha hiyo 1K ikawa a million. Lakini wale watu unapita kwao kwa njia, ukikuja hapa wanakuuliza kwani kanisa ndio msituni, hakuna kwingine? Waambie Savior anakaa msituni. Elisha alikuwa anatafutwa, anakaa wapi? Wanasema anakaa Samaria. Anaenda kutafutwa huko hata kama ni mbali. Hata mtu anakuuliza wale hivi, mwingine alitoka Thika akaja hapa akaulizwa kwani kanisa ni kutoka, akanipigia simu, ninaulizwa kanisa kutoka Thika mpaka nimepita hizi zote. But you must go where there is a savior. Au kuja hapa kifumba macho. Wacha niwaambie wale watu mnatoka Nairobi. Bwana amekuwa akiongea na mimi kwamba kuna watu wengi watatoka hapa Nairobi wakikuja. Na nyinyi ndio mnaanza safari ya kukuja. Kidogo kidogo umeacha kukuja, unapata wengine wanakupatia karatasi wanakuambia my home, my home, my pastor ni chief apostle. Na kumbe wewe ushaacha. Salimia mwenzako mwambie acha kukuja watano. Unajua ukiacha ni baraka kwa wengine. Ama ukisumbua sana tunakuambia uende ndio kuje yule ambaye anasimama na ukweli wa Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua Yesu, mimi ni mtume ambaye huwa sibembelezi. Na kukaa na wewe mpaka ubadilike. Nikiona umefikia mahali nakwambia chukua virango uende jiona. Kitabu cha Luka 1:50 inasema God is merciful to those who honor him. As long as unakataa kuweka mishale more than 3 times, hatuna urafiki. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi wanakumbuka ule mtu alikuwa ametoka pale Ruaraka akaja hapa? Alikuwa na shida ya biashara ya supermarket. Akaja ukamwombea, akaweka biashara ikapiki, na akaniambia kwamba ikipiki itakuwa nikikuja. Ikapanuka, akafungua branch. Silipofika 5, akaniambia pastor, huko ni mbali. Akatafuta mchungaji mwingine. Saa hii ukijua hata bibi ameenda, anaosha sufuria kwa hoteli ndio wa survive from 5. What am I telling you? Wakati unajitenga na Savior Yesu Kristo, ujue mahali unaelekea. Na eri mimi nakwambia ukweli, ukipata mahali unaambiwa achana na hii dhambi, hii ndio njia kwama. Pigia Yesu makofi mazuri. Stori za kusema nilikosewa na Bwana Steve, mara Steve aliimba na sauti haiko ni bamba vizuri, mara praise and worship pale si nzuri. Hizo story ni za mtu ambaye anakataa Yesu Kristo the Savior. Salimia mtu mwambie kwama. Now listen carefully. Ikiwa leo tunaenda pande ya unabii saa hii tu, lakini leo nataka unisikilize vizuri. Listen, ikiwa umekuja hapa kubahatisha, afadhali uchukue virago uondoke. Hapa huwa hatubahatishi. Our Savior is here. Na ile mifupa iko hapa, ikiguswa inafufua. Auji hapa usikie sauti yangu na ukose kufufuka. Lazima ikipunguza unafanya hivi, nafufuka. Pigia Yesu makofi mazuri. Na unataka kumalizia kwa kusema hivi. Maandiko inasema na siku moja wana wa Israeli wakabeba sanduku la agano, na kulikuwa kuna zile sheria walikuwa wafuate. Maandiko inasema walienda katika vita, askari wao 300 wakaisha, wakaona watamalizwa, wakaenda wakaendea sanduku la agano, wakiibeba waende nayo ndio washinde. Wakiwa wanaibeba, sikiliza, maadui wakaja wakabeba ile sanduku la agano, wakaenda nayo na wakazidi kuuawa. Wakajiuliza, ni nini tunafanya? Hata Ile sanduku la agano tumebeba itusaidie, hata imebebwa na hata na maadui wetu wakaenda nayo wakajisaidie nayo. Sikiliza nikuambie, twende pamoja. Kwa nini ilibebwa? Ukisoma maandiko inasema sheria za sanduku la agano walikosea. Yale walikaa na sanduku la agano, lakini wako ndani ya matope ya dhambi. Ukapata wanatandikwa fopa kwa sababu wako ndani ya matope ya dhambi. Sikiliza niwaambie ukweli, pigia Yesu makofi mazuri. Sikiliza nikueleze ukweli, aleba dobahani Masaya, unaweza kuwa kwa Savior, kwa mtume kama mimi Chief Apostle ambaye anasimamia mitume wengine, na ikawa shetani anakucharaza proper why? Kwa sababu ile dhambi unaibeba hutaki kuiacha. Mandabaros, maandiko inasema wakabeba sanduku la agano, lakini ikabebwa ikaenda, ikabebwa ikaenda. Na ndio unaona mtu anaweza akatoka Ethiopia akaja hapa na akabeba neno ikamsaidia, lakini wewe unakaa mahali hapa, lakini wewe unakaa msituni, ukapata wakati unasikia tarumbeta ya kuacha dhambi inakulemea kuacha, na ndio maana maadui wanakutandika, na ndio maana maadui wanakubembeleza ili uweze kuenda kwao. Lakini kuna kitu naona katika anga, kuna kitu naona katika anga. Kuna watu wameamua kubadilika leo, wanasema kuanzia leo lazima nibebe nguvu hii, lazima nibebe resurrection power, lazima nibebe mishale hiyo, lazima nibebe instruction. Inua mikono yako na useme leo, ninataka nikanyange juu ya dhambi, ninataka nikanyange juu ya mitego, ninataka nifuate Yesu peke yake. Inua mikono yako juu, naomba tuinue mikono yako juu. Mara ya kwanza ninataka kuachilia nguvu ya kuwasaidia katika jina la Yesu. Libadabadabalaba, rabadabakatalaba. Nataka nikusaidie mahali umeketi. My God, my Father. Kuna watu wanasema ndani ya mioyo yao, liwe liwalo, watanitenga na dhambi. Nami nasimama malaboshi alabakadaba rebakatalabayanda. Nami ninasema katika jina la Yesu, mara ya kwanza ninaachilia nguvu juu ya maisha yako, ulioshindwa katika familia, ulioshindwa na biashara, ulioshindwa na watoto wako. Allah Almighty Father, ninaweka nguvu ya ufufuo, ninaweka nguvu ya ufufuo. Anza kufufuka, biashara yako ikafufuke, watoto wakafufuke, kila kitu naangusha kikafufuke. Ninatuma malaika, ninaona ushindi ndani ya boma katika jina la Yesu. My Father, my Father, my God, ninaona kitu kama moto kinashuka. Kuna moto hapo, Rabakoria makata, ninaona kitu kama moto kinashuka. Kuna moto hapo, saidia yule. Wow! Ondoka, ondoka katika hiyo damu, ondoka katika hiyo damu. Lebarabaraba, lebakatabayatama yeteketema, yeyote anakutesa katika kazi, katika jina la Yesu, my Father, my God, lebadaba repa rikadoba yanama yeteketema okara, mighty Father, King of Glory, lebadabakatabayanda, inua mikono yako juu. Yesu. Rikatalabababababababus. Rikatalabakatabayatama. Inua mikono yako hapo ulipo tu. Inua mikono yako. My God, my Father. Imana. My God, my Father. Ukiwa umeketi pale, kuna kitu nataka kutabiri right now. Ukiwa umeketi pale, sikilize. Deuteronomy 28 verse 20. The Bible says, Deuteronomy 28 verse 20. The Bible says, watu waliokataa Mungu, maandiko inasema na Mungu akatuma laana kwao. Number 2, akatuma confusion. Number 3, Akatuma frustration. In number 4, akafanya maisha yao yakawa magumu kwa sababu walikaa katika dhambi. Nami naongea kama mtume na kile Mungu alichoniongelesha. Listen carefully, watu wa Mungu. Hii Kenya tunakaa tukianzia mjituni, sehemu zingine, iwe ni wapi, Machakos Town. Listen, kuna kitu Mungu ameamua kufanya, na sio mimi, ni Mungu binafsi. Mungu amesema boma zote hasimpendi, boma zote hasimpendi, watu wote wanaofanya biashara na wampendi. Sikiliza vizuri, natabiri kama Elisha. Sikiliza, maana huu ndio wakati Mungu ameongea na mimi. Sikilizeni kizazi mliochaguliwa na Mungu, nchi yetu ya Kenya na nchi zingine. Kuna kitu kimebadilika, sio ule wakati sasa ulikuwa unasikia mtu hamtaki Mungu na anakaa salama. Kuna mtu ambaye amemdharau Mungu na huwa anamdharau Mungu. Kuna watu ambao wako na biashara na hawataki Mungu. Kuna watu ambao wamekuwa wakicheza na Mungu, na kuna maadui huwa wanakutesa wewe, wanakucheka hata wakati unakuja kanisani, wanakudharau wakati una travel, wanakucheka, wanasema unaenda unaenda bado bado. Mungu anasema kuanzia leo hao watu watapatwa na frustration, watakuwa wajielewi. Usiende kuomba msaada, maana watakuwa wajielewi. Number 2, kile kitawaleta hapa kuwaombea ni their frustrations. Wanashika biashara inateremka haiendi, wanapeleka hoja zao kwa wabunge wasaidiwe, lakini the more they do that, frustrations zinakuja. Na Bwana anaenda kuinua watu wa kutesa hao watu, na watateseka kupita kiasi. Mwisho wao ni kuomba msamaha mbele za Bwana. Na mimi naomba hii kitu ikifanyika, wewe ambaye Mungu amekupatia msaada, nafasi ya kwanza kufika hapa, usicheze ukiwa ndani ya dhambi, usifyekwe, usimame ndani ya ukweli na Bwana atakusaidia. Hiyo kitu na haitakaa kuanzia kesho Jumatatu, Monday, hiyo kitu inaanza kufanya proper. Kuna watu ulikuwa unaona wako na duka na wanadharau Mungu, watafunga, zitachukuliwa na maadui. It is dangerous time. I am speaking as Savior, says the Lord. I am speaking as Savior, says the Lord. Bwana anasema, anazungumza kama nabii wa kweli kwa watu wake. Kuna watu wameweka pesa katika akaunti zao ili ziwasaidie. Utakuwa ukitoa, unaanzisha biashara inaisha kwa sababu unamdharau Mungu. Kitu kingine na kutuma unatoa, lakini haikusaidii. The Lord says, tunaingia kuanzia kesho Jumatatu, tunaingia katika hali ya hatari sana. Bwana amesema na mimi kwamba anataka ainue mtu ambaye ameamua kuachana na dhambi na ameamua kufuata sauti yake. Kuna kipindi Mungu ameamua kuanzisha injili yetu kwamba hawezi akasimama na yeyote ambaye amemkataa. Anaenda kubomoa kizazi, anaenda kubomoa waliodhani wako juu, waliodhani mitaani yao, village yao na eneo zao, anaenda kubomoa. Madabadaba lepra kwa badabayandi. Kuna watu naona katika hunger somewhere na wahurumia, na some of them ni marafiki wenu. Ikiwa kuna rafiki, mtahadharishe mapema, maana kutaenda kuwa kuzuri, asema Bwana.
Na itaenda kuwa hali ngumu katika dunia yetu, katika nchi yetu ya Kenya. Utaona wanasiasa wanainukania, vita vinatokea tu vinasambaratisha business ya mtu na inaenda kuwa zero level, kwa sababu Mungu ameingia katika hasira. Nani atamtoa Mungu katika hasira? Ni wewe ambaye utasimama katika ukweli. Bwana amesema kwamba ikiwa ataona mtu atamlilia na mtu ambaye ako katika kiungo, huyu atamuokoa, na wale watakimbilia Bwana, wale watamkimbilia Yesu ndio wataona vema. Inua mikono yako yote miwili. Ikiwa kabisa uko hapa na unataka kujitenga na kile Mungu anataka kufanya kiovu katikati ya wale wanaomkataa, inua mikono, mwambie mtu, Baba, nisamehe dhambi zangu, na Mungu nimeacha mzaha. Usiingie katika huu mtego tu. Ingia na Mungu, mwambie mimi sitaki mzaha mzaha tu tena, mchezo wa kusema nimetubu sijatubu, hii mzaha sitaki Baba, nionee favor. Tamka, mwambie Baba, I need favor. Mwambie Yesu, I need favor. Mwambie Yesu, I need favor. Utaona tu vile watu watakuwa frustrated. Hata hii mtituni, hata hii Machakos town. Utaona tu, I wish ningekuwa wewe tu, ningetubu ukweli tu. Mungu, kawaida ya binadamu tunataka usalama, lakini Bwana anataka alete hicho kitu watu wamkumbuke, watu wamkumbuke. I'm speaking to someone ambapo umekuwa na biashara ikikuletea pesa na saa hii imekwama, wateja wapati, wanakuja mmoja mmoja, na ulikuwa unapata pesa lakini imeenda chini. Kuna kitu kimoja umemkosea Bwana. In the spirit I see. Kuna kitu umemkosea Bwana, mwambie Bwana nisamehe. And I see mahali umeweka hiyo biashara, that locality, na marafiki wanaokuzunguka watakuona kwamba uko juu yao, watakuheshimu na watakuwa customers wako. Unaamua Bwana anaenda kukurudishia 10 times, 10 times recovery in the mighty name of Jesus. You are here, kuna bosi ambaye atakuwa anakukataza hata nafasi ya kuabudu Jumapili. Let me tell you the truth. Kuna siku utakuja upate bosi amefika, wewe bado hujafika. Maana huyo bosi atakuwa ameumia hata kupita vile ulikuwa unafikiria. Ni kipindi ambacho Mungu amesema ataenda kufanya hali iwe ngumu, ndio watu wamtafute. Hali iwe ngumu, ndio watu wamtafute. The Savior says, the Spirit of the Lord says. Inua mikono mwambie Baba nirehemu tu. Baba, niko tuna biashara kadogo, nirehemu. Nitarekebisha tabia zangu Baba, unisaidie. Ewe Mungu wa Israeli nisaidie. Lebadabarabus. Riprakatarababa. I am committed Father. Mishale ya ushindi ni kujitakasa. Mishale ya ushindi ni kufuata instructions. Mwambie Baba nisaidie. Tukiwa tumeinua mikono, namuona mama ambaye ako katikati yetu. Saa hiyo naongea, unahisi kitu kama kitu ambacho kimekushika kutoka kwa shingo mpaka kwa miguu, na hujui hiyo ni nini. Hapo umesimama ama umeketi. That is the power of God. Kuna kitu Mungu ananiongelesha kuhusu. Anasema na mimi kwamba Mungu atakuwa anakutumia katika intercessory. Sijui huyo mtu ni nani, lakini Bwana atakuwa anakutumia katika intercessory na atakupa neema ya kuomba. Naona mwingine Bwana atakuwa akikutumia kuongelesha watu na kuwaleta kanisani, ambaye ni mama somewhere. Kuna hizi kitu ni kama inakuja kama umeme, inakushika inakuachilia. Mara ya kwanza Bwana anakuchambua, mara ya pili Bwana anakuchambua tu, na mara ya tatu where you are, Bwana akurehemu, Bwana awe nawe. Lebadabarabus. Uko hapa, kuna mtoto wako tu namuona somewhere anakaa jielewi, ulitarajia afuzu, lakini hali ilishindikana. Bwana anasema na mimi kwamba kile alienda akawekewa na akapelekwa kwa mganga, akafungwa akili, akaingia katika hiyo mateka. Naona mali alifungiwa, Bwana anasema anataka kuachilia malaika pale na huyo mtoto akafunguke. In the name of the Lord, the Son and living God. Right now, huyo mtoto wako akaone mabadiliko makubwa. In the mighty name of Jesus. Rishalabalabus. Ina mikono yote miwili. Bwana mwenye kiti cha enzi, Bwana mwenye kuturehemu, mwenye kutuleta hapa, pokea sifa maana ni zako. Pokea sifa maana ni zako Yesu. The mighty name of Jesus Christ. I pray and believe. Amen. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi mazuri. Naomba ushike sadaka yako hapo ulipo tu.